Uhali gani mtazamaji wa Stein TV? Kama unavyoona leo ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya CCM toka kuanzishwa kwake na muda wote wa kuhudumu mpaka hivi leo, kwa mkoa Dar es Salaam wameamua mabalozi na wajumbe wa mashina ya mkoa wote kukutania hapa kwenye makaburi ya Kisutu, na kama unavyotuona tumeshafika maeneo haya, na hapa pembeni yangu ninao hawa wenyewe kabisa, niseme hivyo, wenye chama chao watapata kujitambulisha na watatuambia vyeo vyao ndani ya chama na tutaongea nao mawili matatu. Mama, ningependa kujua unaitwa nani na nafasi yako katika chama.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mumtaz Khan, ni balozi shina namba 2 Tegeta Kibaoni. Vile vile ni mwakilishi wa mabalozi mkoa wa Dar es Salaam kuja katika ziara hii ya kusafisha makaburi ya wenzetu.
Sawa sawa. Na kwa upande wangu wa pili hapa mama, ungependa kujitambulisha, unaitwa nani na nafasi yako?
Naitwa Sakina Said Samaruku, ni mjumbe shina namba 3, Amana Ilala.
Aha, sawa sawa. Mama, nikukurudia hapo upande wangu, maana nitauliza kote kote kwako na kwa mama hapa pembeni. Labda kwa hii siku ya leo, najua utakuwa umeamka na nguvu kubwa sana kutokana na maadhimisho, yani hii ni birthday ya CCM, si ndivyo? Sasa labda ungetuelezea kwa ufupi wewe unavyoiona CCM kuanzia kuanzishwa kwake mpaka leo, yani hii siku.
Ni mengi sana CCM tumefaidika. Nitaongea kwa machache tu.
Ndio, ndio.
Kwanza, barabara zimeongezeka, tunashukuru kutokana na Chama cha Mapinduzi. Shule ndo zimezidi zaidi. Mahospitali yameongezeka mengi. Walimu nao pia wamekuwa wengi sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru Chama cha Mapinduzi kimetuwezesha mengi. Nafikiri hata wapinzani wanajua, lakini kuna baadhi hawakubaliani na Chama cha Mapinduzi kutokana na matakwa yao. Lakini sisi kama wadau ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mengi sana yamefanyika.
Sawa sawa. Na kwa viongozi wenu pia wa ngazi ya juu, maana tunajua kuna ngazi ya juu kuanzia rais tangu wa kwanza toka CCM kuanzishwa mpaka hivi sasa, unaongeleaje au pia tungependa kusikia?
Kwa kweli wamepita marais wengi na wengine washakuwa marehemu. Wote hao wametendea haki Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio walikuwa wameanzisha mambo yote na waliofuatia wanaendeleza. Kwa hiyo wote hao wamekiendeleza Chama cha Mapinduzi kwa kututengenezea mambo mazuri, na mpaka sasa hivi tunategemea mengi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Mama, upande wangu mwingine hapa ningependa kujua kwako wewe utujuze ni kwa nini ili tukio mmekuja kuliazimishia hapa maeneo ya makaburini Kisutu.
Tumependa kuja kulifanyia hapa. Kwanza kidini, kwa dini yetu ni thawabu kubwa sana, na pia ni kama tuko sehemu ambayo country ambayo mtu yoyote anayetoka huku anayetoka Mbagala wapi wapi, tunaweza tukakutana hapa kwa wakati. Kwa hiyo tukapendekeza tukutane hapa.
Aha. Sawa sawa. Na uhusiano, labda uhusiano wa shughuli inayofanyika hapa ya kusafisha makaburi pamoja na tukio ambalo limetuleta hapa la maadhimisho ya miaka 48 ya chama cha CCM, uhusiano wake hapo pia.
Uhusiano wa hili swala kuja hapa ni kwamba tumekuja kuadhimisha miaka 48 ya CCM na pia kuhudumia wenzetu waliotangulia, kwa sababu hiki kitu ni cha thawabu kwa dini zote mbili, na pia Mwenyezi Mungu anapenda tukipendana namna hii.
Ndio, ndio. Sawa, niwaulize swali la mwisho. Unaiona wapi CCM kwa miaka 5 ijayo, na ukizingatia hivi kuna uchaguzi huo mkuu, na kama tunavyojua kwenu nyie kwa uchaguzi huu ambao ulifanyika 2024 wa serikali za mitaa hizi mlichukua kwa 90%, yani karibia 100 yote limetaka muizoe nyie wenyewe. Sasa unaizungumziaje hapa kwa miaka ya hapo mbele pamoja na huo uchaguzi unaokuja?
Kwa kweli, kwanza uchaguzi huu tuliokuwa nao sasa hivi 2025, na imani tutashinda kwa kishindo. Majimbo, kata zote, madiwani, Mama Samia ndo kabisa mitano tunampa na tunamuongezea mingine, Mungu akimpa uhai.
Sawa sawa, mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu na tuko pamoja katika tukio hili mpaka hapo mwisho.
Asante.
Asante sana.